Ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu ni Goodluck Christopher na ripoti kutokea kijiji cha Mlukukumbo, kata ya Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera. Kumekuwa na tabia ya baadhi ya watoto wanapohitimu darasa la saba katika wilaya hii ya Ngara kusafiri na kutafuta kazi zinazoweza kuwaingizia kipato, jambo linalowafanya washindwe kuendelea na elimu ya sekondari. Hivyo wazazi wanatakiwa kuandalia mazingira mazuri katika kipindi hiki wanachosubiria matokeo yao. Hayo yamesemwa na Dominic Samuel, mwenyekiti wa kijiji cha Kabanga, katika mahafali ya Anita Claudi ambaye amefanyiwa mahafali nyumbani kwao mara baada ya shule aliyohitimu, shule ya msingi Nzaza, kushindwa kufanya mahafali kwa wanafunzi wote.
Wazazi wawaandalie mazingira mazuri. Tena mwalimu akasema wakati mwingine mtoto anakimbia mazingira yayo kutokana na hali ya ugumu wa maisha ya nyumbani kwao. Akasema wazazi mnagombana, watoto wanaangalia, mwisho wanachomoka wanajiendea. Wazazi hamwapi matumizi yanayowastahili. Anasema ngoja niende kujitafutia vya kwangu. Yote mwalimu anazungumzia.
Aidha, Dominic amesema kuwa ni mara ya kwanza shule hiyo kushindwa kufanya mahafali, hivyo hatofurahishwa kuona jambo hili likijitokeza kwa mara nyingine.
Hii sherehe ijafanywa shule ya msingi Nzaza kwa wanafunzi wote ambao wamehitimu darasa la saba kwa mwaka huu. Lakini sherehe hii iliahirishwa kwa sababu kadha wa kadha ambazo wazazi hawakujulishwa. Na kuna wengine walikuja kulalamika kwenye ofisi yetu ya kijiji, wengine nyumbani kwangu kwamba wametoa hela mara 10,000 shahidi mwenyekiti wa shule, na hao hata mwasikilize. Lakini ikawa imeruhusiwa kila mtoto mwenye uwezo, wazazi ambao wana uwezo na marafiki walivyofanyia sherehe zao majumbani kwao. Lakini hatimaye wazazi wa watoto wa darasa la sita, nadhani upo utaratibu wa kuwaandaa wazazi wale wawaelezee sababu, ili mwakani ili lililojitokeza kutofanya sherehe isije ikatokea tena. Mimi ni mara ya kwanza kuona sherehe kutofanyika katika shule ya msingi yetu yangu ya Nzaza. Ni mara ya kwanza, ninyi ni mashahidi. Kwa tunaomba hili ambalo limejitokeza kwa mwaka huu isije ikajitokeza.
Hata hivyo, Dominic Samuel ndiye amekuwa mgeni rasmi katika mahafali hayo, huku diwani wa kata ya Kabanga, mwenyekiti wa kijiji cha Mulukukumbo, mwenyekiti wa kitongoji cha Mundimanga, mwenyekiti wa shule ya msingi Nzaza na waandishi wa habari wa Simamia TV wakiwa ni wageni waalikwa. Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu ni Goodluck Christopher nikiripoti kutokea kijiji cha Mulukukumbo.